Amen.
Amen.
Tusomee Kumbukumbu la Torati 8.
Read first Deuteronomy 8.
Wana wa Israeli,
The children of Israel,
njia fupi iko.
there was a short way,
Njia fupi iko ya kuingia Kanaani.
a shortcut to Canaan.
Lakini waliongozwa njia ndefu ndefu.
But they were meant to go through a long way.
Tabu jangwani, hakuna chakula.
Problems in the wilderness, there's no food.
Haleluya.
Hallelujah.
Na njia ya kufika nchi ya ahadi iko.
And there was a way to the promised land.
Mungu anawapima, je, wakikosa maji watasemaje?
God was proving them. When they lack water, what will they say?
Wakikosa chakula watasemaje?
When they lack food, what will they say?
Je, wataendelea kumtumaini mimi?
Will they continue trusting me?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye kumtumainia Mungu, shida zikija anakumbuka aliona nini, ni wokovu gani aliouona hapo nyuma.
He who trusts in God, when problems come, he remembers what he saw. Which salvation did he experience at the past?
Shida imekuja, kumbuka uliona nini.
A problem has come. Remember what you saw.
Hujaona ukuu wa Mungu ukikuokoa?
You've not seen the greatness of God saving you.
Mtu anayemwekea Mungu tumaini, ambaye amemfanya Mungu kuwa msaada wake, akiona dhiki anakumbuka Mungu aliyeniokoa pale na kunivusha pale, hata hapa atanivusha, maana uweza ni wake na enzi ni yake na ukuu ni wake na heshima yatoka kwake, na yeye ndiye anayewezesha kila mwanadamu kufanya kila jambo jema.
One who puts his hope in God, who has made God his help, when he sees tribulation, he remembers. God saved me in that and made me cross there. Even in this, he will make me cross. Because the power is with him, and the kingdom is his, and the dominion is his, and honor comes from him. And he's the one who enables every human being to do everything good.
Utamuona yuko imara.
You'll find that he's firm.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Kumbukumbu 8, anza hapo kwanza tusome.
Deuteronomy 8.
Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, ukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Atakutweza, atakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe, wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
All the commandments which I command thee this day shall ye observe to do, that ye may live and multiply, and go in and possess the land which the Lord swore unto your fathers. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no. And he humbled thee and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live.
Amen.
Amen.
Njia iko fupi, lakini akawapitisha na huko.
There was a way, but he made them to go through a long way.
Anawapima akili, anawadhihaki.
He was proving their mind. He was humbling them.
Kutweza maana yake ni kudhihaki mtu, uone atafanyaje.
Humbling oneself to see what he will do.
Wacha nimfanyie hivi nione atafanyaje.
Let me do this and see what he will do.
Je, ataendelea kunitumaini mimi?
Will you continue trusting in me?
Amen.
Amen.
Kupima mtu akili ndio maana ya kutweza.
To prove one's mind. That's the meaning of humbling you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili aone kama wakiona njaa watafanyaje,
To see if they get to hunger, what will they do?
wakikosa maji watafanyaje.
When they lack water, what will they do?
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaanza kusema, Musa, umetutoa huko Misri, tulikuwa chaponi nyingi, umetuleta hapa kuna njaa.
They began saying, Moses, you've taken us from Egypt. We used to eat chapatis. You brought us to this place where there's hunger.
Wakasahau.
They forgot.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini mmoja Musa mtumishi wa Mungu
But one Moses, the servant of God, trusted in God, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
kamtumaini Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo. Msiogope, hamtaona tena haya.
Do not fear, you'll not see this again.
Wakaambiwa chakula iko, mtakula.
They were told there is food you will eat.
Bwana akaangusha chakula inaitwa mana huko.
And the Lord brought manna.
Okoteni mule, msiweke ya kesho.
Take and eat, do not spare for tomorrow.
Watu wasio na tumaini wakaokota, anasema kesho, wajua itaanguka tena.
People who do not have hope, they picked and he's saying tomorrow, do we know if it will come again?
Wakaficha mabagi na mabagi.
They hid in their bags.
Kesho ikifika mabuyu matupu.
The following day, it was all rotten.
Waliambiwa kuleni, msijiwekee kesho, kesho itajishughulikia yenyewe.
They were told, you eat and do not spare for tomorrow. Tomorrow will take care of itself.
Mtu asiyeamini Mungu, asiyetumainia Mungu,
One who does not trust in God
Akishiba leo amejawa, sijui kesho nitafanyaje.
When he's filled today, he's full of fear. I don't know what I'll do tomorrow.
Hana matumaini ya kesho.
He has no hope for tomorrow.
Mungu wake ni wa leo.
His God is of today.
Vile ameshiba leo, haoni tena mlango utatoka wapi.
The way he's filled today, he does not see where he will get something, because he goes by seeing, not by faith.
Maana anaenda kwa kuona, si kwa imani. Anayetumaini Mungu anaamini anayenipa leo, kesho atanipa.
He hopes in God, believes that he has given me tomorrow. Today, he will give me tomorrow also.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho atanipa, kesho atafanya na atanipa, maana yeye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
He will give me tomorrow also. He will make it tomorrow. And he will give me. Because he, the earth, and everything therein is his possession.
Utamwona hakati tamaa, haendi kushoto wala kulia, analenga Mungu anasema nini.
You'll find that he does not despair. He does not go to the right or to the left. What God says.
Ana kichache anatumikia Mungu,
He has little, he serves God with it.
kichache chake anashirikiana na wengine kujenga makanisa.
With his little, he has fellowship with others in building church.